Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi nilipota kwa nguvu machupa TZDA kutokea wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Alaudin Hasham amewaomba wataalamu wa halmashauri kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa uadilifu mkubwa ili kuwarahisishia wao kama wanasiasa kuja kuwaeleza wananchi mafanikio waliyopata ndani ya miaka 5 ya uongozi wao kipindi cha kampeni kijacho. Aidha, Salim amewaomba wataalamu hao kumweleza baadhi ya vitu vinavyohitajika ambavyo vinatumia gharama ndogo ili yeye mwenyewe binafsi aweze kusaidia na kuacha kusubiri kwa muda mrefu fedha ndogo kutoka serikali kuu wakati wananchi wanapata shida jimboni kwake.
Ni mwanasiasa na miaka 5 ya ajira ya uhakika kabisa. Sawa sawa, eh? Lakini nategemea kuja kugombea mwaka 2025. Sasa ninapokuja napokuta nyie hamfanyi vizuri, nitabidi nitumie nguvu yangu kuhakikisha kwamba nyie mnafanya kazi ambayo kwenu itakuwa ni mbaya zaidi. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo sasa niwakumbushe wakuu wa idara, DMO uko hapa. Naomba uende na wewe ni makamu DMO, unamkaimu. Akija DMO mpe maagizo yangu, mwambie kwamba anatakiwa afanye ile kazi. Anapotoa maagizo hakikisha amefanya, kwa sababu vitu vingine ni vidogo vidogo. Vitu vya milioni milioni 2 vinapita miezi miwili, miezi mitatu, yani kama vile ya hospitali haingizi hata shilingi 10. Unaanza kuja hata niambie hata mimi basi na uwezo naweza nikatoa hizo milioni 2 watu wapate huduma. Hospitali chafu, maji yanashindwa kupatikana. Maana yake nini? Jambo ambalo mimi ningependa jamani, tuwe kidogo tuwe makini kwenye kazi zetu. Tusipende tu watu wengine tutumie nguvu kubwa, haitakuwa jambo zuri ambayo itakuja kuwakosti nyie. Lakini swala lingine nizungumzie kwenye swala la TARURA. TARURA, waheshimiwa wabunge wamewapigia kelele sana ili kuongezewa bajeti ya utengenezaji wa barabara. Mnakuwa na majibu mepesi sana kwamba ukiuliza, mimi nimetuma mara nyingi sana katibu wangu kuja kuulizia swala la barabara, lakini majibu ni rahisi tu, anakuambia bajeti yetu haitutoshi. Basi hivyo tu imetosha. Lakini nashukuru Mungu mmerudishwa huko kwetu, tutaendelea sasa, kwa sababu sasa tutaenda vizuri vizuri zaidi kwa sababu. Lakini kuna changamoto ambayo imejitokeza hapa katikati, sijajua maana yake nini. Mnajua kabisa hii ni masika na mnawaruhusu wakandarasi wafanye kazi, wafanye hiyo kazi ya umwagaji wa vifusi wakati wa masika. Sijajua maana yake ni nini. Sijui ni kulazimisha hela zitoke watu wapate hela, sijajua maana yake nini. Napata malaika tunaotukanwa ni sisi jamani. Haya, nikipiga simu unanijibu kitaalamu tu, hatuwezi kusambaza kifusi wakati wa masika. Sasa huwezi kusambaza wakati ulikimwaga cha nini? Kitoi basi kwanza ili watu watumie barabara yao, kwa sababu ilikuwa inapitika, mmemwaga kifusi barabara haipitiki tena. Sasa sijui maana yake nini. Mimi naomba mtu pia mje mjipange vizuri kwenye hili sasa. Pia naona hatuko sawa sawa. Barabara nyingi sana hazipitiki kwa sababu nyinyi mmemwaga kifusi na mnajua ni masika. Bora mngeacha kiangazi ingefika na mngeweza kufanya hiyo kazi yenu. Maafisa tarafa mnaosimamia watendaji wa kata. Watendaji wa kata hao huwa wanafanya kazi kubwa sana, na nyinyi ndio mnawasimamia wakishirikiana na watendaji wa vijiji, wenyekiti wa vijiji. Serikali inapotoa agizo kwamba bana, anzeni kujenga boma, anzeni kujenga boma, alafu serikali itakuja kumalizia. Mnapambana, mnawasimamia wale watu vizuri kabisa na maboma yanakuwa kwenye kiwango. Inapofika wakati pesa zimekuja sasa za serikali, maafisa kata hawana shughuli, maafisa vijiji hawana shughuli, wala mafundi waliotumika kujenga yale majengo kule hawana tena thamani, wanaonekana hawana tena, hawana uwezo. Matokeo yake wanakuja mafundi sehemu nyingine. Maafisa tarafa mmekaa, hamwatetei wale watu wala hamtetei ile kitu ambacho kinaenda kufanyika. Mimi naombeni sana, hili si swala sio sawa sawa. Kama watu walijenga majengo kuanzia chini, waliteseka kwa gharama zao, na ikiwezekana hata wahandisi walikuwa wakitoka hapa wanaenda kule kwa kulipa posho za wanakijiji walizochangishana. Leo hii hela zimekuja nyingi, wanaenda kutafutwa mafundi wengine wametoka Morogoro. Natoa mfano na lazima hii kwa sababu niwaambie tu kwamba nitalifuatilia sana hili swala la umaliziaji wa maabara na zahanati. Ni jambo ambalo mimi limenikwaza kiukweli kabisa. Uzabuni umetangazwa siku hizi mbili, walioshinda wametoka Morogoro na Dar es Salaam, eti hapa hawa wamechelewa kuleta uzabuni wao. Na maafisa kata na maafisa tarafa mmenyamaza kimya tu, mnaliona hili swala ni sawa sawa, na tumelipigia kelele kwamba hao watu wanalipwa hela nyingi. Mtu kajenga boma kuanzia chini mpaka kwenye lenta amelipwa milioni na nusu, mtu anakuja kufanya finishing analipwa milioni 14.
Lakini nashukuru mkurugenzi amelijibia kwamba tunahakikisha kwamba yale maabara na zile zahanati zinaenda kuisha. Na mimi niwaombe kweli kabisa ziende zikaishe. Hadithi zingine sitapenda kuzisikia tena. Ili halmashauri ijiendeshe lazima ipate mapato. Lakini mimi nishauri pia halmashauri, sijui kwa nini mmejikita kwenye kuongeza tu viwango vya kodi, hambuni miradi mingine ya maendeleo. Mmeona solution ni kwa ajili ya kutafuta tu kuwaongezea kodi wananchi. Hebu wataalamu jamani, mnashindwa kushauri vitu vingine vya kufanya zaidi ya kushauri kodi ziongezeke au ushuru uongezeke? Vyanzo vya mapato. Hatunashindwa kubuni vyanzo vya mapato vingine. Tukikadiria, tukipiga mahesabu, tukiona tu mapato hayajatimia, tukae chini sasa mwanasheria. Na wewe mwanasheria kazi yako kutunga tu sheria. Kazi yako kutunga tu sheria wananchi waende kulipia. Ndio kazi yake najua kweli, lakini sasa anatunguzia wananchi. Sasa wataalamu wengine tunaomba jamani, tumuumize basi kichwa kubuni miradi ambayo inaweza kuongeza mapato, sio kumbana tu mwananchi. Sawa sawa jamani, tushirikiane kwenye hilo. Tukisema tu haya leo gunia lipo, Mheshimiwa diwani amesema mpunga unalipiwa ushuru, ukishakobolewa mchele unalipiwa ushuru. Na pumba zenyewe sijui, mimi sijui sana. Umeona? Kwa hiyo sasa lazima tuangalie kwa kina zaidi. Tujaribu kubuni mbinu nyingine za kukusanya mapato, sio kila siku kumuongezea tu mwananchi alipe kodi. Maisha yenyewe ni magumu jamani. Sawa jamani?
Asante kwa kuendelea kuiamini Ayo TV na millardayo.com.